Okay, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel hii hapa na usisite kuweza kusubscribe lakini pia kugonga like unapokuwa umeipenda video hii hapa. Sasa muonekano ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo wasanii au watu maarufu wamekuwa wakivizingatia. Na muonekano huu hapa umekuwa kwanza unazingatia fashion ya msanii aliyovaa lakini pia gharama ya vitu alivyovivaa. Sasa tukirudi hapa Bongo kuna wasanii wanavaa vizuri sana na tunawajua, lakini tukija kwa topic ya leo tunamhusianisha Harmonize. Harmonize kwa mwaka huu amekuwa akifanya kazi kubwa, akipiga show nyingi, lakini pia usichukulie poa muonekano wake katika kuvaa. Huwa anavaa vitu vya gharama kinoma. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram siku moja ashai kuposti akaandika, akaweka akiwa akapiga picha ambapo alikuwa Sandton City Shopping Center, akaandika caption akasema, "Just in case you don't know, Gucci is my favorite brand but it's too expensive." Akaweka na emoji kama analia hivi. Kwa hiyo akawa amebeba bags fulani kama ametoka kununua vitu kutoka kwenye duka hilo la Gucci. Sasa Gucci ni moja kati ya brands ambazo ni za gharama kinoma. Watu wakaanza kusema brand inawezekana labda anazingua, lakini amekuwa akivaa Gucci kila siku. Tukija kwenye show yake ya Kusi Night ambayo alifanya Da Live, Harmonize alivaa Gucci t-shirt ya ambayo ni nyeupe hivi na t-shirt hiyo inaitwa Gucci logo t-shirt with Mystic Cat. Na kwa taarifa yako tu kwamba t-shirt hiyo hapo bei yake yani kuinunua ni dola 980. Kwa hiyo dola 980 ukirudisha kibongo inakuwa ni pesa ndefu sana, zaidi ya milioni 2 tuseme. Kwa hiyo inakuwa ni milioni 2,226,000. Kwa hiyo alivaa t-shirt tu ya milioni 2,226,000. Lakini pia kwa hivi karibuni alikuwa ameenda Kenya kwenye Koroga Festival na alivunja tena, alivaa Gucci. Lakini nataka nikupe hint tu kidogo kwamba ujue anavaa vitu vya gharama. Alivaa socks fulani hivi ambayo inaitwa Gucci GG pattern socks, ambazo hiyo ukienda kwenye maduka ya mtandaoni kuna nyingine ambazo lile neno GG linakuwa na vidoti vidoti fulani vya kung'aa, inauzwa dola 1340, lakini kwenye zile ambazo hazina vidoti vya kung'aa zinakuwa zinauzwa dola 120 hivi. Kwa hiyo dola 120 ni sawa kama na 200,000 na ushenzi hivi kupitia fedha ya kibongobongo. Kwa hiyo piga hesabu hapo. Kwa show ambayo aliifanya Da Live aliweza kuvaa kama milioni 5 hivi, yani ukipiga hesabu kuanzia chini mpaka juu, kuanzia t-shirt ya milioni 2, suruali pamoja na viatu ambavyo vilikuwa na thamani ya dola 680 hivi. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba alivaa gharama kinoma. Kwa hiyo Harmonize ameonyesha jeuri ya pesa kwa kufanya shopping kama hizo hapo, na kuna tetesi kwamba alivyoenda South Africa alifanya shopping ya zaidi ya milioni 150 za Kitanzania. Drop comment yako hapo chini kuhusiana na hivyo. Sisi wengine tutaendelea kuvaa Gucci za Kariakoo ambazo tunazinunua 20,000, lakini Gucci OG ndo hizi hapa zinauzwa dola milioni kwa pesa ya kibongo unaweza kuanzia 200,000 kwenye socks na kwenye t-shirt kuanzia milioni 1 na kuendelea huko. Kwa hiyo chagua, unaweza ukadondoka ukapata t-shirt yako ya milioni 1, ukapata viatu vya milioni 2 vya Gucci, then ukaendelea kupendeza mtaani. Na hii ni kwa wale wote wajanja ambao wanavijua vitu. So drop ya comment hapo chini kuhusiana na muonekano wa Harmonize, lakini pia usisahau kusubscribe account hii hapa kwa sababu hilo ndo jambo la msingi zaidi unaweza kufanya. Mpaka video nyingine, chao.